Oi, mbogi yangu, asanteni sana washikaji zangu. Nikianzia kwako Kitengo.
Halo.
Na mezo upande ule kule, kuna rafiki yangu Jay na Jose.
Halo, tupo kiongozi.
Sasa vijana wangu, mimi nimewaita hapa na kidogo cha kushare na nyinyi. Tumaini mtatuliza mafuvu yenu mnisikize vizuri.
Ndio mkuu, tunakusikiza bwana.
Time yangu ya kuwa na nyinyi wanangu imeisha. Mimi sasa nimepigwa simu, inasemekana sasa inatakikana kambini. Kwa hiyo jamaa, nimewaita hapa tuagane vizuri kabisa, muitishe mnywe mlewe, tuenjoy wote kwa pamoja. Lakini lengine la umuhimu zaidi, nyinyi kama marafiki zangu Pablo, Jay na Jose, nataka muwe walinzi wa bibi yangu, maana naondoka na naondoka kwa kama miezi hivi, kama si mwezi, miezi ya kuhesabu hivi kama miwili hivi. So nawategemea nyinyi mwe kama macho yangu. Chochote chenye kitampata bibi yangu, nyinyi ndio nitakuwa na walaumu, maana nyinyi ndio macho yangu kwa huu muda wenye itakuwa siku.
Kwa hilo ndo hofu kabisa mkuu. Kwa hapo kwa Pablo Kitengo 45, usalama upo 24 hours hapa. So sehemu yetu iko kwa mikono salama sana. I guarantee you 100% security kutoka kwangu, labda kwa wengine, lakini hapa mimi I'm very sure she'll be on the safe hands. So wewe hata ukienda usiwe na hofu mkuu.
Nimefurahi sana Pablo kusikia hivyo kutoka kwako. Wewe nakuamini sana, mtu wangu wa karibu sana Pablo. Sidhani kama kuna venye utaniangusha na venye umeniahidi 100% security kutoka kwako. Pablo, mimi nikupongeze tu. Labda kwa Jay na Jose kama mna la kuongezea.
Mkuu, hata sisi sidhani kama tunatofautiana sana na kitengo. Sisi usalama huko. Kwa hiyo shemu iko kwenye mikono salama. As long as wewe unaenda, wewe ondoa hofu kwa lolote litamkabidhi, sisi tutakuwa kipaumbele kumlinda. So ondoa hofu, we guarantee you security kama venye kitengo amesema hapo. Kwa hiyo wewe ondoa hofu kabisa boss. Sisi tutakuwa bumper to bumper na sehemu yetu na nakuahidi salama bro, ondoa wasi.
Oi wanangu, kwa hapo jamaa sitawadanganya. Hapo umenikosha sana, umetisha sana jamaa. Hapo ni unyama sana. Kama nitakuwa niko huko lakini niko guaranteed huku bibi yangu atakuwa mkono salama. Kwa hapo jamaa umetisha sana. Basi tisheni jamaa, tisheni mizinga tuchafue meza yani, tunywe tulewe yani. Unajua hii moment yani na kwa rare sana kuipata. So vile tumepata chance tu enjoy jamaa, tisheni tisheni. Alafu msitoe DJ kimuziki bwana, tuko kwenye pub tuna enjoy lakini kimya kimya kama tuko makaburini jamaa. Itisheni tisheni tisheni, alafu msitoe DJ pia kimuziki kwa jamaa. Hii moment inafaa iwe na vibe yani, si kinyonge tu tunakaa hivyo kinyonge tu. Enjoy ni jamaa. My wife. Hatimaye leo siku imefika na muda umefika. Mimi sina budi kuondoka kurudi zangu kambini, maana hiyo ndo sheria nataka. Nimepigwa simu, japokuwa nilikuwa niko likizo, lakini nimepigwa simu, rudi kambini, naendelea majukumu ya kazi. So bibi yangu, unaona mengi tumeongea sana, we talk a lot yesterday night. So sidhani kama uko nalo, lakini kama kawaida yenu nyinyi wanawake hamuishi na la kuongea. So you can say anything before I leave. Unaweza bless pia, you can bless me before I leave. So ni time yako kuongea, kama uko nalo uongee before niondoke, maana kila kitu kiko, vitu zote ziko hapo nje kwa gari. So kimebaki sasa ni mimi tu kwa gari nitoke zangu. Vipi, uko nalo la kuongea labda?
Mwanangu mimi hata nakosa la kuongea kabisa yani. Yaani na huzuni sana wewe kuondoka. Nilikuwa nimekuzoea tu tuna vibe wote usiku, maana nilikuwa nimekumisi. Sasa tayari simu imepigwa, natakana urudi. Sawa, sina budi mimi ila nitakumisi sana mwanangu yani. Wewe nakuombea safari njema. Ende salama na hatimaye urudi salama mwanangu. Mimi nakupenda sana.
Bye mpenzi wangu. Acha nitoke zangu mimi niende kwa majukumu yangu ya kikazi. Maana naona nikiendekeza sana mapenzi hapa nikitia huruma. Sioni nikitoka mimi. Acha nitoke, inshallah Mungu akipenda tutajaliwa tena tuwe wote. Kwa hiyo kwa heri mpenzi wangu.